Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Tumekutana tena leo kwa mara nyingine. Sina budi kukusalimia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia masala mazima ya uchumi. Tunajaribu kuendeleza mada yetu hii kutokana na umuhimu wake. Basi kabla sijaingia katika kuendeleza mada yetu, nikusalimie kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, nimelazimika nikupe salamu kwa sababu salamu ni jambo kubwa, na kuombea amani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila ya amani huna unachoweza kukifanya katika maisha yako ya kila siku. Amani ni kitu muhimu, kwa hiyo lazima nikuombee amani. Na mara nyingi watu wa dini ikiwemo Uislamu wanaamkiana kupitia neno amani. Amani ya Mungu iwe juu yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kupitia kipindi chako cha AL-JUMAA Mubarak, kama nilivyokuahidi, tuwe pamoja Ijumaa ya leo. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika muda huu. Sina shaka uko tayari kunisikiliza. Ninachokwambia leo ni kwamba mbuyu ulianza kama mchicha. Hayo ndio maneno ya Waswahili, na pia Waswahili wanasema haba na haba kibubu kinajaa. Kwa hiyo hiyo mifano miwili au methali hizo mbili, kusema kweli zina misingi mikubwa sana katika mada yangu hii inayoizungumza hapa. Ushahidi wa mbuyu ulianza kama mchicha, ushahidi wa haba na haba kibubu kinajaa au hujaza kibaba ni kutokana na safari ya nchi yetu Tanzania. Ilianza mguu mosi, mguu pili katika swala zima la uchumi. Leo Tanzania katika basi lake la uchumi iko katika eneo la uchumi wa kati, uchumi ambao ni uchumi mzuri kuliko ukilinganisha na nchi nyingine. Tuko katika uchumi wa kati, tunaelekea uchumi wa juu. Leo Tanzania inang'ara. Ee Mwenyezi Mungu, ing'arishe Tanzania yetu hii. Tanzania iliyojaa rasilimali, Tanzania iliyojaa viongozi, Tanzania iliyojaa hali ya hewa safi, anga lake safi kabisa, na Mwenyezi Mungu ameiepusha na maradhi, na aendelee kufanya hivyo, atuondolee matatizo ya kila siku. Mtazamaji wangu wa Watch Tanzania Online TV, leo naendeleza mada yetu ya uchumi, lakini katika upande wa mitaji. Watu wanahangaika sana kuhusu mitaji siku na mchana. Watu wanataka kufanya biashara, lakini wakijitazama mitaji hawana. Sasa wanahangaika. Kwa hiyo leo nimejaribu kukuchomolea mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakufundisha wewe kuhusu wapi mtaji utaupata. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yas'aluhu faqala laka fi baytika shay'un qala bala hilsun nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dahu.
Wa qadhun nashrabu fihi alma. Anas ibn Malik, mmoja katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kuhusu maudhui hii inayoizungumza hapa. Anas anasema walipokuwa katika mji wa Madina kama mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna rajula min al-ansari jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam yasalu. Siku moja kuna mtu mmoja katika wakazi wa Madina alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mtu akawa anamuomba msaada. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yule mtu aliyekuja, laka fi baitika shay'un, nyumbani kuna chochote? Una kitu gani nyumbani kwako? Qala bala, akasema nacho, kuna kitu kipo nyumbani. Akamwambia hilsun nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dha, kuna nguo shuka ambayo tumeigawa sehemu mbili, moja tunavaa na sehemu nyingine tunatandika kwa ajili ya kukalia. Pia waqadhun nashrabu fihi alma, na tuna glasi ambayo ya kunywia maji. Mtume akamwambia qala itini bihima, niletee hivyo vitu vyote viwili vilivyoko nyumbani kwako. Qala faatahu bihima, Anas anasema yule mtu akaenda nyumbani kwake akavichukua vitu vile akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomletea Mtume fa akhadhahuma, akavichukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, akavichukua akaviweka mkononi mwake. Thumma qala, kisha akasema kuiambia ile hadhira iliyoko pale, man yashtari hadhaini, nani atanunua hivi vitu viwili? Nani atavinunua hivi kwa lugha nyingine? Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, ana akhudhuhuma bidirhamin, mimi nitavinunua kwa dirham moja vyote hivyo. Qala, Mtume akaendelea kusema, man yazidu ala dirhamin, nani atazidisha zaidi ya dirham moja? Alitoa tangazo lile mara mbili, marataini au thalathan, alirudia kulitangaza kuvinadi vile vitu mara mbili au tatu kwa zaidi ya dirham moja, yani apatikane mtu ambaye anayeweza kununua ile shuka lile pamoja na ile glasi au cha kunywa maji kile kwa dirham zaidi ya moja. Akatokea mtu akasema, ana akhudhuhuma bidirhamaini, mimi nitavinunua kwa dirhamu mbili. Basi aliposema vile mtu yule, faatahuma iyahu, akachukua akampa, na yule bwana akatoa dirham mbili kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha dirhamaini faatahuma al-ansari, akachukua Mtume zile dirham mbili akampa yule maskini aliyekuja kumuomba Mtume. Mtume baada ya kumpa zile dirham mbili akafatishia na maneno au maelekezo. Waqala ishtari bi ahadihima ta'aman fambidhhu ila ahlik washtari bil akhar qaduman faatini bihi. Akamwambia kiasi fulani cha hizi dirham mbili nunua chakula wapelekee watoto wako, na kiasi kingine nunua shoka njoo nalo hapa. Yule bwana akaenda akafanya alivyoelekezwa, akanunua na shoka akaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoleta lile shoka, Mtume akachukua mti akaligongomelezea, kwa maana akalitia mpini lile shoka. Ni Mtume mwenyewe ndiye aliyefanya kazi hiyo. Akalitia mpini lile shoka, kisha akamwambia yule bwana, akamwambia idhhab wahtatib wala araka 15 yawman, na kukabidhi shoka hili, nenda kakate kuni, kakate vitu mbalimbali huko, uende ukakate, halafu nisikuone hapa Kwa muda wa siku 15. Nakupa wiki mbili, kakusanye kuni, fito, sijui vitu gani, ukauze, halafu ndio nikuone hapa kwa muda wa wiki mbili. Fajaala yahtatibu yabi', yule bwana akaenda zake akafanya vile, akawa anakata kuni, fito, miti, nini, akawa anauza. Fajaa waqad asaba 10 darahim, akaenda kufanya kazi hiyo ya kuuza kuni hizo na miti, kiasi ambacho kwa muda wa wiki mbili akawa amepata dirhamu 10. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuona amepata zile dirham 10, akamwambia ishtari bibadhiha taaman wa bibadhiha thauban, kiasi cha hizi dirham 10 zigawe mara mbili, nyingine nunua chakula wapelekea watoto wako, na nyingine kanunue nguo. Thumma qala, kisha akasema kumwambia kama maelekezo, kama mafundisho mazuri kabisa, akamwambia hadha khairun laka, hili ndiyo jambo bora zuri kwako wewe, min antajia wal mas'alatu nuktatun fi wajhika yawm alqiyama, kuliko kuendelea kufanya kazi ya kuombaomba kiasi ambacho kule kuomba kutakufanya uwe na baka usoni kwako litakalo kuashiria siku ya kiyama, watakaokuona watajua kwamba huyu katika maisha yake yote alikuwa ni omba omba. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona namna alivyomuelekeza yule omba omba na hatimaye alivyoweza kupata zile dirhamu 10 kutokea 2 na ile kazi aliyoifanya, na hatimaye yule bwana aliendelea kufanya hivyo na akawa ni mtu mzuri katika jamii yake anayeweza kuilisha na kuihudumia familia yake. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii, mafunzo ya namna hii yako mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtaji unaweza kuupata kupitia njia nyingi. Unaweza ukaamua kwenda kufanya kazi kwa mtu, hata kama kazi hiyo ilikuwa ni ya kuosha vyombo, hata kazi hiyo ilikuwa ni ya utumishi, hata kazi hiyo kama ilikuwaje, ili mradi unajipanga uweze kupata mtaji wa kuona sasa naingia katika kufanya biashara ili uweze kuboresha uchumi wako. Na usifikiri kwamba mtaji ukiwa mdogo basi utabakia kuwa mdogo. Mbuyu ulianza kama mchicha, haba na haba hujaza kibubu au kibubu kinajaa. Itoshe kwa Ijumaa ya leo, ndugu yangu mtazamaji wa Watch Tanzania Online TV, uendelee kuwa na sisi kila Ijumaa, tutakuwa tunakuletea mambo mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.